Mambo vipi mwana wa Shadata, karibu tena kwenye Washa Data hapa Lokoma TV. Mimi naitwa The Perfect KM Sela Makini, na leo kwenye Washa Data nipo na story moja ambayo kipindi cha nyuma kidogo ilikuwa ni hot hot sana, inayomhusu Mashalove. Mashalove kipindi cha nyuma tunakumbuka kuwa alienda Uturuki na ikasemekana kuwa ameenda kufanya masuala ya upasuaji vitu kama hivyo, lakini akarudi, afu mwisho wa siku watu wakawajaona kitu chochote ambacho kilichopungua na kitu chochote ambacho kimeongezeka. Sasa kuclear hilo swala zima ambayo watu wengi walikuwa wakijiuliza, sasa Uturuki aenda kufanya nini, kutokana alienda afu mwisho wa siku amerudi, ila hamna chochote ambacho kimetokea. Labda huyu hapa mama ambaye alikuwa amempeleka ama bosi wake ambaye alikuwa ameenda naye huko Uturuki, huyu hapa anafunguka kila kitu, issue nzima ilivyokuwa inaendelea na kitu gani ambacho Mashalove alienda kukifanya kule Uturuki. Esther Dalali anafunguka kila kitu kuhusiana na Mashalove kufika Uturuki na vitu kama hivyo hapo. Bi mkubwa huyu hapa.
Kilichotokea Uturuki ni kwamba Masha alikuwa na manyonyo makubwa sana.
Alikuwa anatembea kama bouncer.
Na alikuwa hawezi hata kuvaa brazia, alikuwa anaumwa mgongo. Kwa hiyo tukaenda Uturuki kwa ajili ya tiba. Hakutaka kupunguza maziwa yote kwa sababu hayo hayo maziwa ndio anampa kula. Kwa hiyo tulichofanya, alipunguzwa kidogo, inaitwa breast reduction. Tulitoa kidogo na akafanyiwa kitu kinaitwa liposuction. Liposuction ni unatoa mafuta. Kwa hiyo tukavuta na mafuta. Umenielewa? Kwa hiyo hivi alivyokuwa sivyo. Kafika kule akaingizwa kwenye mashine akachekewa, akaambiwa mafuta yake mengi yako kwenye maziwa. Kwa hiyo tutapunguza mafuta kwenye eneo lake la maziwa na kumfanyia breast reduction kidogo. Na kama mnakumbuka, maziwa ya Masha hayakuwa yamesimama hivi, yalikuwa yako mpaka hapa tumboni. Kwa hiyo kwenye breast reduction walifanya breast reduction afu waka lift up, wakayapandisha kidogo. Umenielewa? Kwa hiyo alifanya, lakini sio kwa kutaka kubakia kidogo. Tukatoa yale madhara ambayo yanaweza kumletea maradhi. Maana alikuwa ameshalalamika anaumwa mgongo. Yes.
Masha.
Kwa sababu hatuwezi kufika mpaka hospitali. Alikuwa mpaka hospitali, alilazwa. Kuna hospitali itakubali kurusha vitu vya mtandaoni afu hiyo uongo? Utampata wapi doctor asign consent form? Ameonekana pale ana sign consent form, alionekana anaingia theater. Sasa tutakodi Ulaya vitu vya uongo? Haiwezekani. Kwa kitu kilichofanyika, alifanya breast reduction, akafanya na liposuction kupunguza kidogo na kutoa yale mafuta. Na ndio maana sasa hivi unaona hata anaweza akavaa brazil. Alikuwa hawezi, hana size ya brazil.
I hope utakuwa umeelewa kila kitu na mzigo jinsi ulivyokuwa ukiendelea, kutokana na stories zilikuwa ni nyingi, wengine walikuwa wanasema, kila mtu alikuwa anasema anachojisikia, au sio? Asabi mkubwa kanyosha maelekezo kila kitu. Mimi ni Perfect, hii hapa ni Washa Data kutokea hapa Lokoma TV. Nimekuwashia data yangu sasa hivi, baadaye baadaye tena nitaiwasha tena, kwa usikae mbali. Kama bado hujasubscribe, fanya subscribe sasa hivi, tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Lokoma TV underscore pale Instagram, YouTube natumia kama Lokoma TV. Next time, bye bye.